Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetupa uhai na afya tukaendelea kuwepo katika Ijumaa nyingine, Ijumaa ambayo ni siku ina kheri nyingi sana, siku ya kukithirisha kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, siku ya kusoma Suratul Kahf, siku ya kukithirisha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zetu, kwani upo wakati katika siku ya Ijumaa mu'min akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zake na akaafikiwa na wakati huo, Allah subhanahu wa ta'ala humpokelea maombi yake. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie matendo yetu na Allah atusamehe madhambi yetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala awape shifaa wagonjwa wetu na awarehemu maiti wetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala aupe nguvu Uislamu na awape nguvu Waislamu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala tusife isipokuwa ameturidhia na tufe hali ya kuwa ni Waislamu. Tukiendelea kukumbushana katika mambo mbalimbali katika siku ya Ijumaa, kama kawaida yetu tunachukua kiasi cha dakika 5 mpaka 8 katika kukumbushana mambo mbalimbali. Leo tutakumbushana katika jambo moja muhimu sana. Ukitizama katika mitandao, katika sehemu mbalimbali, utawakuta kina dada wengi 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 sana, malalamiko yao ni juu ya waume zao katika nyumba. Kila mtu analalamika, mume kanifanyia hivi, haniangalii, hanilishi, hanipiti, hanipiga, hanitesa. Yani malalamiko ni mengi mengi kupita kiasi, na haya ni kwa sababu kwamba sisi kama Waislamu dini yetu ina fikhi, dini yetu ina mafundisho kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, namna gani ya kufanya kila jambo katika maisha yetu. Lazima tufahamu ya kwamba tunapoizungumza ndoa tunaizungumza ibada. Ndoa ni ibada, ndio maana ikawekewa nguzo, masharti, sunna na mambo kama hayo. Hali kadhalika unapotaka kuingia katika ibada yoyote, lazima ufuate mafundisho yale yaliyoelekezwa na yule mwenye ibada ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Katika mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametufundisha namna gani ya kuchagua mwanamke na namna gani ya kuchaguliwa mwanamume. Hili ndiyo jambo la kwanza katika ndoa, ambaye mwanandoa yoyote yule akilikosea jambo hili, basi ameikosea ndoa yake nyingi. Wanawake wengi sana wamekuwa wepesi sana kushawishiwa na wanaume, kwa sababu asili ya mwanamume ni mshawishi kwa mwanamke. Mwanamume ndio ambaye utamuona mara nyingi anamtafuta mwanamke kwa kusikia sauti yake, sura zake, maneno yake, na hivi akaanza kumshawishi. Pale anapomshawishi, na mwanamke katika sifa aliyoumbwa ni kuwa mwepesi katika kushawishiwa kwake. Pale anapomshawishi atajitengenezea mazingira mazuri, atengeneze profaili yake, aonekane mashallah mashallah, hakuna mwenye dini kama yeye, hakuna mpenzi kama yeye, hakuna mwenye maneno mazuri kama yeye, lakini kumbe ni chui aliyejificha katika ngozi ya kondoo. Sasa wanawake lazima wawe makini katika kuchagua wanaume, wafuate mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Hali kadhalika wazazi wenye mabinti zao wasimamie jambo hili katika kuhakikisha wanachagua wanaume wenye sifa zilizoelekezwa. Hapa ndio hawa wanawake watakuwa salama na wataacha namna kulalamika kuhusu jambo hili. Hebu turudi kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi yake tuone ni vipi ameelekeza mwanamume kuchaguliwa, tofauti na alivyofundisha kuchagua mwanamke. Mwanamke alielekezwa kuchaguliwa fadhfaru bidhati dini, chagueni mwanamke mwenye uelewa wa dini. Lakini mwanamume haikuishiwa hapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, idha atakum man tardhauna dinahu wa khulukahu fazawijuhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amempa mwanamume sifa mbili. Asema mwanamume achaguliwe kwa dini yake, jambo la kwanza, na tabia yake, jambo la pili. Kwa hiyo mwanamume alipewa sifa mbili, lazima mwanamume awe na dini lakini na tabia njema, kwa sababu wako wanaume wengi tu wenye dini mashallah, swala tano haziwapiti, wako misikitini, madarasani wako wao, wanafunga za faradhi na za suna, lakini tabia zao ni mbovu. Kitu tabia na kitu dini ni vitu viwili tofauti.
Aweza mtu akawa ana dini na tabia zake ni mbovu. Sasa kama utamchagua au utamchagulia ndugu yako, mtoto wako, au we binti utachagua mwanamume, hakikisha huyu mwanamume ana tabia njema. Haya ndio mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume akatukanya katika hadithi hii kwamba msipofanya hivyo kutatokea ufisadi, ufasiki, uharibifu mkubwa sana katika maisha. Na haya ndio tunayoyaona. Haya ndio tunayoona. Haya mateso yote wanayopata dada zetu, wanaopata mabinti zetu, wanaopata wanawake Waislamu ni kwa sababu wao, mtu utamuuliza, bwana wewe wataka kuolewa na mtu fulani, wamjua yule mtu, sifa zipi wewe umekubali kuchaguliwa naye? Mashallah, mashallah, ni handsome, toli, umemuona utoli wake wewe haukusaidii chochote. Au mtu anachagua mwanamume kwa sababu ana gari nzuri, akaa mtaa mzuri. Hivi vitu vyote ni vitu vya mapito ya njia tu. Kuna wanawake wangapi wameolewa katika majumba ya kifahari, mavyakula yamejaa humo ndani ya majiko, ma dining room yamejaa mapambo, lakini nyumba hazikaliki. Mwanamke anaiona nyumba kama moto wa Jahannam, chakula hakipiti katika mdomo wake. Nini? Kwa sababu ya madhila na mateso na manyanyaso anayofanyiwa na mwanamume yule. Na ni wangapi ambao wanaishi katika tabu, katika umasikini, katika hivi, lakini kwa sababu ameolewa na mwanamume mwenye hulka nzuri, mwenye tabia njema, utamuona mwanamke huyu moyo wake umetulizana. Kwa hiyo ni lazima tuchukue tahadhari katika kuwachagua wanaume, ndipo hii salama na malalamiko yote yatapotea katika dunia. Tuache tabia ya kuchaguana kwa sababu ya pesa. Kuna baadhi ya wazee wanauza watoto wao. Akija mtu kutaka kumposea mtoto wake, kwanza ataka ajue huyu afanya kazi gani, huyu aishi mtaa gani, huyu amefanyaje. Mtaa utakusaidia nini shehe? Mtaa mzuri ni kaburini, huko ndio mtu atakapokwenda kuishi maisha ya dunia. Huo mtaa wa duniani ni wa siku mbili na nusu tu, ataondoka, atauacha. Kwa hiyo turudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha atakum, atakapowajia nyinyi, man tardhauna, yule mtakayemridhia, dinahu, dini yake, wa khulukahu, na tabia zake njema, fawazawijuhu, muozesheni, awe na sifa mbili hizi. Na Mtume akasema in lam tafaluhu, musipofanya hivyo kutakuja uharibifu mkubwa sana katika maisha ya ndoa, na ndio tunaoyaona haya. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe waume bora wenye tabia njema, na Allah subhanahu wa ta'ala atujalie dada zetu wapate waume waliokuwa bora wenye tabia bora, ili waishi maisha yaliyokuwa salama. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.